Wanasimba ya kwamba Jumanne tuna jambo kubwa. Jumanne tuna jambo zito. Jumanne iwe iwavyo, lazima tukapambane kuhakikisha kwamba tunaondoka na alama tatu. Hakuna kitu tunahitaji Jumanne zaidi ya ushindi. Hakuna kitu tunahitaji Jumanne zaidi ya alama tatu. Ni lazima tukapambane kufa na kupona kwa jasho letu lote kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Kila mmoja aliona mchezo na Vipers kule Uganda ulivyokuwa mgumu. Kwa hiyo tusitegemee kuona Vipers wakija hapa kizembe. Lazima watakuja wakipambana kuhakikisha kwamba na wao wanafufukia nyumbani kwetu. Kwa hiyo mechi ni ngumu. Mechi itakuwa ngumu kweli kweli, lakini wanasimba tukiunganisha nguvu ya pamoja, tukatengeneza na tukaishi Simba nguvu moja kiasilia, mimi niseme tu ya kwamba Vipers hawana pa kutokea.
Nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja. Nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja. Wanangu, tutakwenda taifa kuisapoti Simba, tutakwenda taifa.
We support Simba.
Haya matango matango, cheza kuvimba vimba, mkicheza na Simba.
Asante Faida, una balaa. Kwa hiyo wanasimba wenzangu ambao tuko hapa Coco na wale ambao wanatuangalia kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, niwaambie tu ya kwamba kila mwanasimba ana wajibu na jukumu la kuisaidia Simba kupata alama tatu siku ya Jumanne. Kila mmoja atimize wajibu wake. Robertinho, Mgunda na wenzake wote kwenye benchi la ufundi wanakwenda kutimiza wajibu wao siku ya Jumanne. Wachezaji wetu Boko, Chama, Shaba, Manula wanakwenda kutimiza wajibu wao siku ya Jumanne. Na sisi mashabiki tunapaswa kwenda kutimiza wajibu wetu siku ya Jumanne. Makundi haya matatu tukiunganisha nguvu kwa pamoja, Vipers hata acheze siku mbili hawezi kupata ushindi katika ardhi ya Tanzania. Tutakwenda kucheza kwa nguvu zote, kwa morali yote, kwa akili zote, kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu na hatimaye tunaiangalia mchezo wetu unaofuata. Simba malengo yetu, Simba kufeli kwetu ni robo fainali, sio hatua ya makundi.
We kujikwasi kwangu mbaya tumegundua. Kujikwasi kwangu mbaya tumegundua. Ya wana Simba, ujinga tutorudia taifa wana Simba. Ya wana Simba, ujinga tutorudia jamani wana Simba. Cheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hao ndo sisi hao. Na hao ndo Simba. Kwa hiyo kwa kumalizia, ili twende tukaangalie nusu fainali yetu, mwana Simba ambaye umekuja Coco na mwana Simba ambaye uko nyumbani hivi sasa, tambua ya kwamba Benjamin Mkapa inakuhitaji siku ya Jumanne. Tunafahamu ni siku ya kazi, ni siku ya biashara, ni siku ya kuwa bize na majukumu binafsi, lakini tambua ya kwamba maisha ya Simba yanakuhitaji wewe siku hiyo. Fanya chochote unachoweza, fanya vyovyote unavyoweza. Jumanne fanya shughuli zako mapema, tukutane Benjamin Mkapa. Kila mwana Simba lazima atambue ya kwamba ana nguvu ya kuisaidia Simba kwenda uwanjani, na ndiyo maana tiketi tumeweka bei rahisi na tiketi zinapatikana katika maeneo mengi, ili kila mmoja akose sababu ya kushindwa kwenda uwanjani. Tambua ya kwamba kama wewe ni mwana Simba, una wajibu mkubwa, una dhima kubwa ya kuisaidia Simba kuja uwanjani. Vile umenunua tiketi na kuingia uwanjani, tayari msaada wako wa kuisaidia Simba umeshafanyika.
Wengi nafahamu walivunjika pole, lakini lazima tukubaliane ya kwamba hakuna timu itakayocheza maisha yake yote pasina kufungwa. Kufungwa ni sehemu ya mpira wa miguu, na sisi kama Simba lazima tukiri ya kwamba tulizidiwa siku ile. Kuzidiwa na Raja sio kuzidiwa na Vipers. Hawa Vipers ni saizi yetu, tunamudu, tunamuweza na hatotoka salama siku ya Jumanne.
We moyo natamani Simba yo, nafsi tafurahi. Moyo natamani Simba yo, nafsi tafurahi. Nasema moyo natamani Simba yo, nafsi tafurahi. We naiona Simba yo robo faina. Naiona Simba yo robo faina. Moyo natamani Simba yo, nafsi tafurahi. Nasema moyo natamani Simba yo, nafsi tafurahi. We naiona Simba yo robo faina. Aya matambo matambo. Ongeza kuvimba vimba kicheza na Simba.
Kama asimalize haya bwana. Kwa hiyo nihitimishe kwa kusema ya kwamba tunawaalika na tunawahitaji na tunawaomba sana wana Simba siku ya Jumanne Benjamin Mkapa. Tusahau ya Raja Casablanca, na sisi Simba ni waungwana na ni wa kweli. Tunasema tulizidiwa siku ile, lakini bado tunayo nafasi ya kuendelea na mashindano haya, na nafasi yetu anayo Vipers. Jumanne twende tukamgonge, tuchukue alama tatu, tujumlishe na zile ziwe sita, tuwasubiri Horoya, tuje tugawane nao urithi hapa Benjamin Mkapa. Baada ya kusema hayo, nitoe utaratibu tu namna ambavyo tutashangilia katika mchezo wetu dhidi ya Vipers. Kwenye jukwaa la nyuma ya goli upande wa magharibi chini ya TV ni jukwaa letu maalumu ambalo Simba tumelichukua kwa ajili ya kuweka kikundi chetu cha hamasa. Kwa hiyo yule yote ambaye anahitaji kuwa anamzuka, ana vibe, ana shangwe, hataki kupoa, hataki kuloa, basi anataka kushangilia mwanzo mwisho, na jukwaa letu linaitwa mwanzo mwisho au mwamwi, nyuma ya goli. Kwa hiyo tunakutana pale matawi yote, makundi yote ya Simba ambayo huwa anashangilia uwanjani, tunakaa sehemu moja, tunaimba wimbo mmoja, tunashangilia pamoja. Lakini kama hauna tawi, hauna kundi, na wewe ni mtu wa kujichanganya, karibu sana pale. Tiketi yake pale ni shilingi 3,000. Kwa hiyo chukua tiketi yako tukutane pale. Lakini kama afya yako ni goigoi, usije hapo. Hatualiki wagonjwa. Hapo ni sehemu maalum kwa ajili ya kuimba na kushangilia muda wote. Na tarehe 7 ya mwezi huu wa 3, niseme tu ya kwamba kikundi chetu cha mwanzo mwisho hakitakaa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu hiyo mechi itakuwa na magoli ya kutosha.
Oyo, mikofi mingi, mikofi mingi.
Jezi zetu kwa ajili ya kuvaa siku hiyo ni mbili, ni nyekundu na nyeupe.
Toroka uje nyumbani kumenoka.
Kwa hiyo mstari mmoja wa watu 50 utakuwa na jezi nyekundu, mstari wa pili wa watu 50 itakuwa jezi nyeupe, mstari wa tatu itakuwa ni jezi nyekundu, na mstari wa mwisho utakuwa ni jezi nyeupe. Waige na hii.
Umesahau mkoa mmoja, Ahmed, umesahau moja. Na wale wenye jezi za bluu watalizunguka sasa zile jezi zetu nyeupe na nyekundu. Tunatengeneza bonge la kitu taifa.
Asante.
Piga makofi kwa ajili.
Kwa hiyo ndugu zanguni, niwapongeze. Kuna watu hapa wameniambia wametoka Tabora, wamekuja kwa ajili ya hii mechi. Karibuni sana. Wako wapi? Anaweza katika mkoa wa Dar es Salaam.
Tabora.
Hii nchi ilivyokuwa na wahuni wengi.
We jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Yupo Simiyu, sogea pale.
Shinyanga.
Amekuja kwenye mechi Tabora.
We jamani, Nimechagua mwenyewe.
Umetoka wapi? Simiyu Bariadi. Karibu sana.
Pesa yangu niacheni jamani.
Kwa hiyo watu wameshaanza kuwasili hiyo Simiyu mbali kweli kweli, lakini kuna Watabora, kuna wa Kigoma na kesho tutawapokea wengine kutoka maeneo mbalimbali. Lengo letu ni moja tu, Benjamin Mkapa ifurike, na baada hapo twende tukampelekee mtu pumzi ya moto. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Sasa tumebakisha matukio mawili, nusu fainali na fainali, na baada hapo tunakwenda kula muziki, maisha yaendelee. Wana Simba! Wana Simba! Wana Simba!